Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na points tatu. Tumeibuka na points tatu kwenye uwanja ambao wenzetu Mikia walisema kwamba wao uwanja huu ni mbaya, kwa hiyo ndio maana matokeo yao na Mtibwa yalikuwa mabaya. Lakini sisi tunaambia kumbe tatizo sio uwanja, tatizo ni timu yao mediocre. Umeelewa? Baadaye nitawaeleza nini maana mediocre. Sasa nirudi kwenye game ya leo. Game ya leo kwanza tungefungwa mimi ningeshangaa. Ningeshangaa kwa sababu mimi hapa ni kwetu. Vijiji vyote, mitaa yote mimi naijua, Kining'ina, sio Kiberege, Mangula, umeelewa? Kilombero, Malinyi, umeelewa, sio Maenge, vijiji vyote navijua, Ulanga wapi. Sasa unanifungaje hapa? Isitoshe mimi nimefika, nimeenda kuonana na bibi Kalembwana, kaniambia nenda, game imeisha. Nafungwaje hapa? Kwa hiyo ningeshangaa. Na tungefungwa mimi nisingeondoka, ingebidi nibaki hapa, singerudi Dar. Ningerudi kwa sababu ipo wakati nimefungwa. Kwa hiyo niliyajua.
Kwa hiyo mmeshinda kwa misumari.
No, sio kwa sababu ya misumari. Na kueleza kwamba ni uwezo, mimi ni nyumbani. Kwa hiyo Mtibwa anapopita mbinu zake zote sisi tunazijua kwa sababu mimi ni nyumbani hapa. Napewa taarifa. Niwapongeze jeshi la polisi, wamefanya kazi kubwa sana. Kuna vitu walivizuia hapa na hiyo ndo kazi yao, tunawapongeza. Umeelewa sio? Sasa tuje katika masuala mengine. Wenzetu sasa hivi wana taarabu. Taarabu yao moja inaitwa timu haina muunganiko. Nyinyi mmeitazama hii mechi. Umeelewa? Game approach yetu ilikuwa tupate points 3. Whatever the case, tumezipata points 3, tumevuna mbele ya Mtibwa. Sisi tunaenda kushona mifupa ambayo wao iliwashinda. Timu yote iliyowashinda sisi lazima tuishone. Umeelewa sio? Kwa hiyo kama kuna timu mbele huko itakuja kuwashinda, tutawashona vile vile. Kwa hiyo yote atakaye kanyaga hapa tutamshona. Kwa hiyo nije kwenye mediocre. Mediocre mkimuuliza vizuri Alikiba atawaeleza maana yake, lakini kwa kuwa mimi ameshanieleza ndio maana nikasema Simba wengi ni mediocre. Kwa sababu huwezi kuwa na timu ambayo inategemea uwanja huu mmoja tu wa Dar es Salaam ndio ishinde goli nyingi. Au ni mediocre. Kwa nini hawashindi goli nyingi huku mikoani? Umeelewa? Huyo mediocre. Huwezi kuwa na timu yenye wazee wengi au ni mediocre. Siko umeelewa? Tofauti yao na sisi ndio hiyo. Kwa hiyo ndio maana nikikwambia Simba ni mediocre, na huwezi kuwa na timu ambayo kila siku mnadanganywa hela itaingizwa, itaingizwa, kumbe hakuna pesa hata shilingi 10. Sisi tunajua Mo Dewji sasa hivi anaanza kufilisika, tunalijua sisi, umeelewa? Kwa hiyo hao wote ni mediocre. Kwa hiyo mediocre ni tunaanza Kagere mediocre, sawa bwana, Manara mediocre, Babu Onyango mediocre, Pasco hawa mediocre, na mashabiki wao wote ni mediocre.
Unyangu.
Umeelewa? Lakini sio wao tu, mpaka wale wanaoanzisha propaganda za kwamba Lamine Moro amegoma, au nao ni mediocre.
Ndio.
Umeelewa sio? Kwa sababu Lamine Moro unaposema, nyinyi waandishi wa habari hebu mtusaidie, unaposema Lamine Moro amegoma, alafu leo unamuona uwanjani anacheza, unatakiwa kiprofessional uombe radhi.
Swali mfukuza kwanza.
Yanga inaweza kukushtaki kwa sababu umemchafua mchezaji wao. Umeelewa? Sasa sisi hatutaki kufikia huko. Jitahidini kusimamia misingi na kanuni zinazowaongoza nyinyi. Mtakuja kujiingiza kwenye matatizo kwa sababu ya ushabiki au mazingira ya kuweza. Mo Dewji hatoi ajira waandishi wa habari. Lazima mjue hilo. Mo Dewji hatoi ajira, cheni kujipendekeza. Umeelewa? Mnajipendekeza kuichafua Yanga. Sasa hivi kila mwandishi anataka kutrend anapitia mgongo wa kuichafua Yanga. Saleh Jembe kwa umri, mimi namheshimu sana, ni mwandishi mkongwe, umeelewa? Lakini kwa umri wake haitakiwa atulie. Sasa unaona mpaka unaona watu wanakuambia mzee wa kitaulo. Yote hayo yanatokana na nini? Kwa sababu unataka kuingia kwenye migogoro ambayo isiyokuwa na msingi. Sisi tunamuomba Saleh, jitahidi kusimamia misingi inayokuongoza.
Hapo tulikuwa tunamheshimu sana.
Wewe umefanya kazi kwa muda mrefu, Yanga wanakuheshimu, basi na wewe jaribu kuiheshimu. Usikubali kutumiwa na mtu yoyote. Alianza kwa Morrison, sasa anakuja kwa Lamine Moro. Huyu Lamine hawezi kumpata. Bilioni 8 waweke mezani, wataziweza? Hawawezi. Kwa hiyo sisi tunawaambia hao wote wanaotumwa ni mediocre, sawa bwana. Na sasa hivi baada ya hii game ya mkoani tunarudi Dar es Salaam, si ndio? Na Dar es Salaam tulishatangaza kwamba ni kitanda. Yeyote anayejiamini apande kitandani. Tumeitangaza kampeni, weka kopa niweke dume. Umeelewa sio? Weka kopa niweke dume. Wenye akili wamenielewa kopa ni nini, dume ni nini. Asante.